Mbunge wa Mafinga mjini Cosato Chumi amekabidhi jumla ya vitanda 31 na magodoro yake katika zahanati za Kisada, zahanati ya Sao Hill na zahanati ya Changarawe, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi alizoahidi wakati wa kampeni mwaka huu. Akizungumza mara baada ya kukabidhi vitanda hivyo, mbunge wa jimbo la Mafinga mjini Cosato Chumi amesema baada ya kutembelea zahanati hizo aligundua kuwa kuna uhaba wa baadhi ya vitendea kazi ikiwemo vitanda, ambapo leo hii amekabidhi vitanda 6 pamoja na magodoro yake katika zahanati ya Kisada, zahanati ya Sao Hill ikipokea vitanda 5 bila magodoro, huku zahanati ya Changarawe ikipewa vitanda 20.
Zahanati ya Kisada kwa tumekabidhi vitanda 6 pamoja na magodoro yake. Na pia Sao Hill nako katika hii miaka 5 tulikamilisha zahanati, imeanza kufanya kazi, tumekabidhi pia vitanda 5 bila magodoro. Lakini na hapa tunapohitimisha Changarawe, kwa na mimi mbunge kwa kujiongeza nimeleta vitanda 20. Huduma ya mama na mtoto haijaanza kutolewa kwa sababu ya kukosekana kwa baadhi ya vitendea kazi kwa maana ya vifaa tiba.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga Reginald Kivinge amemshukuru mbunge wa jimbo hilo kwa kutekeleza ahadi zake hasa za kutoa vitanda katika zahanati hizo, sanjari na kuwataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi hao.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa majengo haya. Tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutusaidia vitanda. Tulikuwa naongea na mganga hapa kwamba moja ya mahitaji makubwa ya hapa ni pamoja na vitanda, lakini tumeanza vizuri. Muda si mrefu nadhani haya aliyasema kwenye kampeni kwamba atatusaidia, ameanza vizuri. Kikubwa tumuombee, kuna mambo mengi pengine aliyasema, sasa mwenzetu ameanza kuyatekeleza. Tumuombee Mheshimiwa mbunge ili kwamba aendelee kutusaidia na mengine zaidi.
Kwa upande wake, muuguzi mfawidhi wa zahanati ya Kisada Eshimenti Mwanga amepongeza jitihada za mbunge Chumi na kuomba tena kuendelea kuangalia changamoto ya huduma endelevu ya mama na mtoto.
Baadhi ya changamoto tulizokuwepo nazo ni pamoja na vitanda hivyo ambavyo tumeshavipata. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo bado zinahitajika. Kwa mfano huduma kabisa endelevu kwa ajili ya mama na mtoto. Kwa mfano vifaa vya kuzalishia, vifaa vya kutunzia chanjo, vifaa vya na vitendanishi vingine vingi vingi. Hiyo ndio changamoto ambayo iko hapo.